Sasa UNASHINDWAJE KULALA usingizi ni wa kwako? Alafu unashindwa unahesabu makenchi tu juu, alafu unakuta yeye aliyekukosea yupo na koroma. Alafu wewe unalala macho. Kuanzia leo ujinga huo marufuku. Kuanzia leo ujinga huo ukutoke. Ndio. Wewe unaanza kusema mimi sijui nijue, sijui nifanye nini? My fiancé amefanyaje? Ameniacha. Kwa hiyo mimi sasa sijui nafanyaje. Yaani jitu umekutana nalo ukubwani. Umekutana nalo chuoni. Umekutana nalo kwa hoteli, mlikuwa mnakula likajipendekeza kukulipia chakula, kumbe lina agenda yake. Ukakutana nalo kwa matatu, umekutana nalo kwa basi, ukakutana nalo kanisani. Lilikuwa linaimba linalembua macho tafikiri la kiroho, kumbe liko kwenye mawindo linawinda watu. Wewe ukakutana nalo, alafu baadaye linaanza kukuacha, linasema kuanzia leo sikuhitaji. Alafu na wewe unashindwa kulala usingizi. Badala ya kutafuta sadaka kumtolea Mungu kwamba Mungu asante, umeniokolea Boko Haramu huyu, umeniokolea mtu huyu alitaka kuharibu maisha yangu. Kama limekusaliti likiwa fiancé, hivi lingekusaliti likiwa mume, si ndio lingekuumiza zaidi? Si bora limeenda mapema. Sasa unakata tamaa nini? Wanaume wamekwisha. Ulikutana nalo kanisani, kwani kanisani wameisha? Ulikutana nao kwa matatu, kwani wanaume wameacha kupanda matatu siku hizi? Ulikutana nao kwa hoteli, kwani wanaume wameacha kwenda hoteli? Wewe endelea kujiweka smart, nenda hotelini utakutana na wengine. Wewe endelea kuja kanisani uwe smart na discipline, vijana wapo, utakutana na wengine wazuri kuliko yeye. Hakuna haja ya kupanic. Amen. Hebu kila mmoja aseme kuanzia leo, no stress. I'm free my heart. Free my heart. Yani hisia zote zile mbaya mbaya, toa zote, delete, cancel, toa kabisa, ubaki na moyo mweupe. Hallelujah. Sasa bado umekaa unafikiri tunalala humu. Leo hatujaandaa kesha, ni semina. Kwa hiyo muda umeenda hivi, umekaa mimi nakushangaa. Usimame. Sasa ili kesho uje, hata topic na introduce kesho hiyo hiyo. Leo nilitaka tusalimiane, nilitaka tufahamiane kwamba, maana mtu mmoja aliniambia tukikuona YouTube mara umekuwa mfupi, mara sijui mzee sana, mara kijana sana, hapo umekuwa mzee, mara bishop ametuletea mgogo feki. Nafikiri sasa mmemuona ni yeye. Sasa ukija kesho ujue unakutana kukutana na yeye. Si kila mmoja ananiona kwenye simu kulingana na simu yake na gharama ya simu. Simu zingine gharama yake ndogo ananiona mfupi sana. Zingine gharama zake nani ananiona mrefu, zingine ananiona mzee. Inategemeana na skrini ya simu yako ni ya shilingi ngapi. Mshike mkono jirani yako. Unampenda jirani yako? Unatamani afike mbinguni? Uko tayari kumwombea jioni ya leo? Uombe kwa ajili ya maisha yake, uombe kwa ajili ya familia yake, uombe kwa ajili ya shughuli zake za mikono, uombe kwa ajili ya mapato yake, omba kwa ajili ya mambo fulani. Huyo jirani yako wa kushoto na wa kulia, huyo wa left and right, hao uliowashika waombee. Omba kwa mzigo. Na sasa hivi usijiombee wewe, muombee yeye, huyo wa kushoto na kulia. Omba kwa ajili ya maisha yake. Mungu ampe neema, Mungu amjalie. Na mimi nitakuwa naomba kwa ajili yako, nitakuwa naomba kwa ajili ya wagonjwa, nitakuwa naomba kwa ajili ya wenye shida mbalimbali, nitakuwa naomba kwa ajili ya watu wenye matatizo mbalimbali. Leo tunaomba maombi ya jumla, kesho tutakuwa na maombi ya mtu mmoja mmoja. Leo tukuombee maombi ya jumla. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu umeturuhusu watoto wako tuwepo leo ndani ya jengo hili, mahali ambapo umeweka tuwe tunapata maneno ya uponyaji, mahali ambapo tuwe tunapata uponyaji wa mioyo yetu. Uliweka hapa iwe Iwe nyumba ya maombi, nyumba ya kukutana na wewe, nyumba ya kuleta mahitaji yetu, nyumba ya kuleta shida tulizonazo. Nami nawainua watoto wako waliokusanyika leo, waliokuwepo leo. Yesu, umesema nao maneno ya utangulizi. Yesu, ponya mioyo ya watoto wako kwa maneno ya utangulizi haya. Kaseme nao e Bwana, kaponye mioyo yao, kaponye familia zao, kaliponye kanisa. Tunaamini Mungu wetu aliye hai unaenda kutenda muujiza wa mabadiliko katika maisha yetu, wa mabadiliko kwenye maisha ya kila siku. Roho Mtakatifu unayejua maisha yetu, achilia nguvu ya uzima, achilia nguvu ya uponyaji, achilia uzima kwenye miili yetu. Wengine wamekuja hapa ni wagonjwa, wengine wana shida mbalimbali za kifamilia, wengine biashara zao haziendi, wengine kazi zao haziko vizuri. Baba, nasimama kwenye madhabahu iliyobeba miujiza ya watu wako. Natamka mafanikio kwa watoto wako, natamka uzima kwa watoto wako, natamka kufunguliwa kuanzia leo. Wakafunguliwa watoto wako waliofungwa na vifungo vya kila namna, vikaachilie katika jina la Yesu. Mateso, magonjwa, kwa damu yako Yesu Kristo, wasafishe na kuwaosha, wafanye watu wapya. Wengine wako nyumbani ni wagonjwa, wengine wako mahospitalini ni wagonjwa, wengine wako mbali na maeneo haya. Yesu mwenye mkono mrefu, wafikie na kuwainua, kawagusa katika jina lako Yesu. Baba, sikia maombi ya watoto wako, sikia maombi yetu mwaminifu. Tupo kwenye mbele ya madhabahu yako iliyobeba matumaini yetu, iliyobeba uzima wetu, iliyobeba muujiza wetu. Sante kwamba unaenda kutufungua watoto wako. Sante kwa sababu unaenda kutenda mambo yasiyo ya kawaida. Wiki hii iwe wiki ya watoto wako kufunguliwa, iwe wiki ya watoto wako kuachwa huru, iwe wiki ya watoto wako kuponya nafsi zao. Wengine nafsi zao zimejeruhiwa, nafsi zao hazina amani, nafsi zao Bwana wamejeruhiwa. Yesu kawaponye ndani ya wiki hii, mioyo yao ikaponywe kwa damu yako Yesu Kristo. Hebu kila mmoja wetu ambaye ulileta sadaka yako, chukua sadaka yako tuweze kuomba. Chukua sadaka yako tuweze.